Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tuendelea na aya 24 katika suratu Nisa, wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Tulisema halaka iliyopita kwamba wakati wa mwanzo ilikuwa mwanamke anaweza kuwa Muislamu na mume akawa hajaislimu na wakawa wanaishi pamoja. Na hili lilitokea kwa mke wa Mtume, binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aliolewa na Abul As, Amr bin al-As. Aliolewa na Abul As bin Rabi'. Na Makuraish liliwaudhi hili, manake baada ya kuslimu Zainab na Zainab akamlingania Abul As bin Rabi'. Abul As bin Rabi' hakukubali, hakupokea dawa, akakataa. Sasa likawaudhi sana Makuraish, manake Abul As uhusiano wake na Mtume ulikuwa ni mzuri sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili likawaudhi Makuraish, wakamwita Abul As wakasema, kwa nini uishi na binti ya mtu ambaye anatuudhi, anatukana masanamu yetu, mtu ambaye amekuja na dini mpya kuacha dini ya wazee wetu? Kwa hivyo walitaka amwache, halafu achague binti yoyote wa Kikureishi anayemtaka watampatia. Abul As alikuwa anampenda sana binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ila hilo siwezi kumwacha Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kuishi naye mpaka zikaja vita vya Badri. Vita vya Badri na Zainab yuko Maka. Vita vya Badri, Makuraishi wakatoka wakaenda kupambana na masahaba katika uwanja wa Badri, Madina, uwanja wa Badri yani nje ya Madina. Sasa vita vya kwanza hivyo vikubwa sana, Abul Asi akaingia akawa ni mateka, katekwa nyara. Na Zainab alikuwa akifuatilia sana na hana raha, manake mume wake ameenda katika safu ya adui kupiga babake na yeye ni Muislamu. Kwa hivyo alikuwa hana raha, anafuatilia mambo atakuwa vipi. Alipopata habari kwa Waislamu wameshinda, lilimfurahisha sana, pamoja na kuwa mume wake ni mushrik. Sasa akawa ametekwa mateka Abul As. Zainab radhiallahu anha, kuonesha alikuwa anampenda Abul As bin Rabi', akatuma kitu ili aende kumkomboa, kama vile Makureishi wengine walivyotuma mali kwenda kukomboa watu wao, basi naye akatuma mkufu wa dhahabu, mkufu ambao ulikuwa ni wa mamake Khadija, ukivaliwa na mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Khadija. Sasa akatumana, ilipofika ule mkufu kwa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam anauangalia, moyo wake ukalainika, akajua huu ni mkufu wa Khadija, akajua huu ni ule mkufu ambao ukivaliwa katika shingo ya mke wake aliyokufa anayempenda Khadija radhiallahu anha. Likamsikitisha sana hili. Akamwambia masahaba, na waomba lau mutakubali mkufu urudishwe kwa Zainab, halafu huyu Amru, huyu Abul As bin Rabi' awachwe awe huru, ili huu mkufu usipotee. Hii ni zawadi Khadija alimpatia Zainab radhiallahu anha. Masahaba wakakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia oda, amri kwamba mimi basi ni mkubwa lazima mkufu urudi na Abul As bin Rabi' awachiliwe. La, aliwaomba masahaba akamwambia, huu mkufu ni wa Khadija radhiallahu anha, alikuwa akiuvaa, zawadi alimpa binti yake, naomba huu mkufu urudishwe Maka kwa Zainab, halafu na waomba huyu Abul Asi tulitangamana naye tumwache arudi kwao. Masahaba wakamkubalia. Walipomkubalia akampatia sharti Abul As, akamwambia twakuacha uwe huru, lakini ukienda Maka mlete binti yangu, mruhusu binti yangu aje Madina. Na fi'lan Abul As alipofika kule alikuwa ni mkweli kwa ahadi yake, akamwambia binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya sasa nenda kwa baba yako, nenda kwenu Madina. Zainab akaja Madina, akaishi Madina na babake. Ikaja wakati Abul As yasafiri na mzigo, Biashara, atoka Sham aja Makka na biashara Makuraish, biashara kubwa sana. Makuraish wakasikia msafara huo wakauvamia, wakashika mali ya Abul Asi aliotumwa na Makuraish, halafu wakamshika na Abul As wakamleta Madina. Kikosi kilitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul As mali yake ikashikwa, lakini akapata nafasi ya kumwona Zainab, akamwambia nilinde. Zamani mtu akitaka kulindwa na mmoja akisema huyu tayari yuko chini ya himaya yangu, basi huwa hafanyiwi ubaya, na litakalotokea yule aliyompatia himaya ndio atabeba majukumu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika swala ya alfajiri, asikia sauti yatoka katika safu ya wanawake, kiza, hakuna mwangaza, ya kwamba ana ajartu Abal As, mimi tayari nimempa himaya fulani asifanyiwe ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali, maana ni binti yake, ajua hali yake. Naam, akakubali, kawa hagusi. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa masahaba akamwambia, huyu bwana ni mtu ambaye tumetangamana naye na ni mtu mkweli. Hata wakati wa Badri tulimwambia alete binti yetu, akamwachilia akaja. Kwa hivyo namuombea mumwache na mumwachie mali yake. Basi Abul As akachukua mali akarudi Maka, akawafuata Makuraish, kila mtu akampatia mzigo wake. Halafu akauliza, kuna mtu ananidai? Hakuna anayenidai. Haya, kama hakuna anayenidai, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hili ndio lilikuwa linazilia, sitaki nislimu kule na mali tukuliwe, kisha museme nilislimu ili nipoteze haki zenu. Sasa nimeislimu kwa khiari, mali zenu ni hizo. Akarudi Abul As Madina. Alipoenda, alipofanya ilani ya Uislamu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Zainab, akamwambia Abul As amekuja, sasa utampokea? Zainab akateka. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia Abul As, wakaoana. Sasa hadithi hii inatuonyesha ya kwamba mwanamke wa Kiislamu wakati wa mwanzo ilikuwa anakubalika kuwa chini ya mushrik paka ilipoteremka aya la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahum. La hunna, hawa wanawake wa Kiislamu hawafai kuwa ni halali kwa mushrikina, na mushrik naye hafai kuoa Muislamu wa kike. La hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahum. Walmuhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitab Allahi alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum. Na Mwenyezi Mungu amewahalalishia wale wasiokuwa wametajwa, wasiokuwa hawa, antabtaghu bi amwalikum, muwaoe hawa wanawake kwa mali zenu, muhsinina, mkitaka kujihifadhi mupate ifa, ghaira musafihin, sio kwa njia ya kuzini. Tulisema watu walikuwa wakipeleka posa kabla haijafungwa nikaha, ilikuwa wakizini. Sasa Qur'ani imewakataza. Famastamta'tum bihi, ikiwa mutawaingilia wanawake kwa nikaha ambayo ni sahihi, minhunna, miongoni mwa hawa wanawake, faatuhunna, basi wapeni ujurahunna, mahari yao, faridha, ambayo ni ya lazima. Kipande hiki mashia hukitafsiri vibaya, wasema famastamta'tum bihi, ikiwa mutawafanya muta hawa wanawake. Neno famastamta'tum wakasema ni muta. Faatuhunna ujurahunna, wapeni ujura. Wakasema limetumiwa neno ujura ni kama aqdul, ni kufanya aqdi ya ijara. Aqdi ya ijara bwana ni azima mkokoteni kwa wiki moja, baada ya kuutumia waurudisha wiki moja, halafu ndio unalipa. Sasa na hapa asema famastamta'tum, hiyo ni aqdi ya muta. Minhunna faatuhunna ujurahunna, muda ushaisha, sasa unalipa ujura. Sasa asema Qur'ani haikutaja mahari, ilisema ajar, na ajar haiwi isipokuwa ni mafungamano ya muda ya kitu. Kwa hivyo hii ni nikahul muta. Naam, nikahul muta ilikuwako na masahaba walifanya nikaha muta, lakini iliharamishwa. Hadithi sahihi iliharamishwa, na hadithi hiyo imepokewa na Ali bin Abi Talib, imamu mkubwa. Naam, ndio aliyopokea kwamba siku ya Khaibar Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha punda wa mjini pamoja na nikahu almuta. Sasa famastamta'tum bihi, ikiwa mutastarihi nao kwa nikaha sahihi. Kwa nini tutafsiri kwa nikaha sahihi?
Kwa kuwa aya zilioanza zote, kwanza hurrimat wala tankihu ma nakaha abaukum, zote hizi zinafungamana na zinazungumzia nikaha ambao ni muabada ya milele. Sasa huwezi hiki kipande kimoja ukasema ni nikaha ya mutaa. Na faatuhunna ujurahunna, mahari pia huitwa ujura. Yani aya katika Suratul Mumtahin Mwenyezi Mungu anasema la junaha alaikum an tankihuhunna idha ataytumuhunna ujurahunna, hakuna ubaya wale waliogura wanawake waliotoka Maka wakaja Madina wakaketi eda ikaisha, mkawaoa, hakuna ubaya, lakini mkiwapatia ujurahunna, mahari yao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, tumekuruhusu uoe wanawake ambao utawapatia mahari. Sasa mahari pia huitwa ujura. Sasa kule kuitwa ujura hapa sio kwamba ni ajar, ati ni mafungamano, ile akdi imeisha, muda imeisha ndo alipa ile, sio. Ujurahunna ay muhuruhunna, mahari yao. Famastamta'tum, mukitaka mutakapokuwa mmewaingilia, basi wapeni mahari yao. Nikaha ilikuwako na ikaharamishwa, na iliyopokewa katika masahaba aliojuzisha nikaha ni Ibn Abbas. Ibn Abbas radhiallahu anhu ilikuwa akisema yafaa, lakini hasemi yafaa hivi hivi, asema kwa muttar, yule mtu aliozidiwa na matamanio na hakuna njia. Mtu ameenda ni talibul ilmi mahali, ama ameenda Saudia huko ama nchi fulani kwa kazi miaka miwili, akawa mke wake yuko kando na hawezi, basi yafaa kuwa nikaha. Ibn Abbas rai yake ndio ilikuwa akiona hivyo. Sasa Mashia walichukua ni jambo la kawaida, hata sio katika hali ya dharura. Na Ibn Abbas sio kwamba alisalimika, la. Abdullah ibn Zubair alikuwa katika msikiti wa Maka, akasimama akasema, hapo ni khalifa wa Maka, akasema kuna watu nimesikia wanahalalisha muta. Na Ibn Abbas ameketi pale anasikiliza. Basi watu kama hao wasijaribu kufanya muta. Ibn Abbas akamsikiliza, kisha akasema, wewe wazungumza kwa ukali, na jambo hili lilikuwa likifanywa na Mtume, likifanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Abdullah bin Zubair akamwambia Ibn Abbas, jaribu kuoa muta, kama sitoi amri upigwe mawe mpaka ufe. Kwa hivyo sio kwamba alisalimika, ha? Ni rai alisema, na sawasawa kwamba muta ni haramu kama hadithi zilizo sahihi. Famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha wala junaha alaykum, wala hakuna ubaya juu yenu, fima taradhaitum bihi, kwa yale mtakaoridhiana kwa hayo mahari. Mahari 100,000 umesema utampatia, hujampa, mambo akaenda kombo kombo, mambo akawa mazito, basi wewe na mke mkafikiana kwamba basi yale mahari badala 100,000 tufanye 50, ama tuyawache, ama basi nimekusamehe. Asema fima taradhaitum bihi, kwa yale mlioridhiana haina shida, inakubalika. Min ba'di alfaridha, baada kuwa yashatajwa mahari kadhaa ndio nitatoa, kisha mkaelewana kwa roho safi, mkayapunguza, mkayaangusha, haina neno. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, elimu yake haina kikomo, na ni mwenye hikma kwa vile alivyoziweka sharia zake, ameziweka kiukamilifu. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna nikaha muakkata, ati nikaha ya wakati. Hii ni kumdharau mwanamke, hii ni kufanya mwanamke kama mkokoteni, waazima kwa masaa, naam, ufanye shughuli yako, ukimaliza aje punda mwingine naye, azime, akojoe, amalize, aje punda mwingine. Dada yako, mamako aolewe nikaha hii, nani atakubali? Kwa hivyo ni nikaha ambayo haikubaliki pia katika akili za wanadamu. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khairan.